Kwanza unajua mimi hapa sokoni na mama mmoja
Mama tayari naye. Mama mwingine huyo hapo.
Haya, pangeni hapa mama.
55, pangeni
Haya, panga wewe.
Andika historia baba, ukiondoka tukukumbuke.
60, haya sogea hivi.
huyu 60 60.
Haya, kaa hapa na baba hapa.
Waenda naye huko. Ukipata jiko nenda nalo jukwaa kuu pale. Ukipata jiko.
Naitwa Mendola Machanisi Mwinuka, ni mkazi wa Ludewa hapa mtaa wa Mkondachi, kitongoji cha Mkondachi, wilaya ya Ludewa. Nafanya kazi katika soko hili, ni muuza samaki mdogo, mjasiriamali. Niko hapa kwa ajili ya kuuza samaki na dagaa, vitu vyote vibichi vinavyopatikana katika wilaya hii ndio hivi tunavyovipokea hapa sokoni na kuvikaanga. Pia imenivutia sana majiko yetu haya, nishati safi aliyotupa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeyapokea kwa mikono miwili, na pia tumeshukuru sana kutoka kwenye jiko la mkaa na pia tumeingia kwenye jiko la nishati safi. Imenivutia pia kwa sababu natumia kuni na mkaa pia, yaani jiko moja unatumia kuni na hapo hapo unatumia mkaa. Kwa haya yanaenda kuturahisishia kwa wateja wetu kupata bidhaa kwa uharaka zaidi endapo ukitumia kuni au mkaa kwa wakati mvua zinaponyesha, na kulingana na hapa sokoni hali ya hewa inakuwa upepo mkali nini, kwa kuwa tumepata majiko yetu haya ya nishati safi yatatusaidia katika kukaanga dagaa na samaki zetu.
Hii jiko litatubadilisha, hili jiko litatubadilisha. Kule walivyosema tuna haribu misitu na nini, sasa hivi itakuwa hamna tatizo.
Majiko haya ni msaada mkubwa sana, yaani ni msaada kwa kupata haya majiko, ni msaada. Kwanza hatukutegemea tutapata majiko kama haya, kwa kweli ni msaada.
Kwa majina naitwa Ebert Sylvester Mwambije, natokea katika kampuni inayoitwa ENVOTEC Services Limited ambayo inajihusisha na utengenezaji wa majiko sanifu na banifu. Leo tupo mkoani Njombe, wilaya ya Ludewa, hasa kwa ajili ya usambazaji wa majiko banifu ambayo serikali ya awamu ya sita kupitia REA, taasisi ya serikali inayohusika na nishati vijijini, imetoa ruzuku kwa ajili ya majiko 4636 kwa ajili ya hii mkoa. Haya majiko yatauzwa kwa bei ya 8850 kulingana na ruzuku ya serikali. Lakini tangia tulipokuja wilaya hii ya Ludewa tumeona mwitikio mkubwa ambao wananchi ni wengi ambao wanahitaji hii huduma. Wananchi ni wengi na wengi wamepanga foleni, wanajiandikisha kulingana ili wapate majiko sanifu na banifu. Maana faida kubwa ya majiko yetu ni kwamba yanapunguza matumizi ya nishati. Kwa hiyo yanapunguza matumizi ya ukataji miti, lakini pia yanamlinda mama na mtoto against macho mekundu. Mwitikio mkubwa ni kwamba wananchi wameona kadhaa ya afya au madhara ya afya wanaopata ikiwemo kifua, masuala ya magonjwa kama athma. Kwa wananchi wameona bora wajikite kutumia nishati safi ili kukinga afya zao, lakini pia kulinda mazingira yao. Maana kama unavyoona miti inakatwa mingi. Kwa hiyo majiko yetu yanasaidia kupunguza ukataji wa miti. Kwa hiyo inasababisha kuwa kuna mazingira rafiki, hali ya hewa rafiki kwa kila mwananchi wa wilaya hii.
Kwa majina naitwa David Malima, ni mhandisi kutoka taasisi ya Wakala wa Nishati Vijijini. Taasisi yetu ilianzishwa mwaka 2005 na sheria namba 8 ya nishati vijijini na ikaanza kazi rasmi mwaka 2007. Kazi kubwa ya taasisi ni kuhakikisha maeneo ya vijijini yanapata nishati, ambapo tukiongelea nishati inaweza ikawa nishati safi ya kupikia, nishati ya umeme pamoja na nishati ya mafuta. Ambapo leo hii tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2025 tumekuja hapa mkoani Njombe kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa mradi wa nishati safi ya kupikia, ambapo kwa mkoa huu wa Njombe mradi huu ni kwa ajili ya kuuza kwa bei ya ruzuku majiko banifu.
ambapo kwa wigo wa mradi huu tunauza takribani majiko 4836 kwa mkoa mzima, ambapo kwa kila wilaya, kwa wilaya nne za Njombe, kila wilaya itapata majiko 1209. Majiko haya yanatolewa na mtoa huduma wa ENVOTEC Services Limited, ambapo bei kabla ya serikali kuweka ruzuku ni shilingi 59,000, ambapo serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini umetoa ruzuku ya 85% katika majiko haya, ambapo mwananchi wa kawaida ananunua kwa shilingi 8,850. Serikali imetoa ruzuku ili kuwawezesha wananchi, hususani wananchi wa vijijini, ili waweze kutumia nishati safi ya kupikia ili kuondokana na matumizi ya nishati ambayo sio salama. Wananchi wanatumia mkaa pamoja na kuni, ambapo lengo la serikali ni kuwatoa wananchi kutoka nishati ambayo sio salama ili waje kutumia nishati iliyo salama ili kufikia lengo la mkakati wa Tanzania, ambapo lengo hili ni kuhakikisha hadi mwaka 2034 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kutumia.
Saston Masunga ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Women Empowerment Network, lakini pia ndio mwanzilishi wa taasisi hii ambayo sio ya kiserikali. Tuko na washirika wetu ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja ambao ni ENVOTEC. Lakini ENVOTEC wao ndio wenye dhamana ya haya majiko kupitia ruzuku ya serikali ya REA. Na REA pia wako hapa. Nia na madhumuni sisi kama TAWEN ni kusapoti juhudi za serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kama TAWEN tunaunga juhudi za mama huyu mkono, ambaye sisi tunasema kwa wanawake wa Tanzania ni kinara ambaye ametuonyesha njia. Lakini pia matarajio yake Mama Samia Suluhu Hassan ni kuona kwamba ikifika mwaka 2034 kila Mtanzania awe anatumia nishati safi ya kupikia. Ndio maana REA wanakwenda mpaka vijijini. Na mnaona kwamba ruzuku ziko kwa aina mbalimbali. Ziko majiko haya banifu, lakini pia kuna majiko ya gesi, kuna majiko pia ya umeme. Yote haya ni mama huyu kuona kwamba wanawake wenzake pamoja na ndoa zao zisiharibike, na akaona kwamba ikifika mwaka 2034 80% kila Mtanzania awe anatumia nishati safi na kupikia.
Lakini juhudi hizi hazijaanzia hapo tu. Mmeweza kuona tangu Daktari Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, kazi kubwa iliyofanyika kwenye upande wa nishati ikiwemo na kuwafikia wananchi ambao walikuwa wapati nishati ya umeme. Ndio maana ilianzishwa taasisi ya Wakala wa Nishati Vijijini REA ili kuweza kuwafikia wananchi vijijini. Iko kazi kubwa iliyofanyika na sisi wananchi wa wilaya ya Ludewa ni mashuhuda. Kati ya vijiji 77 tulivyo navyo mpaka sasa hivi vijiji 69 tayari vimefikiwa na huduma ya umeme. Vijiji 8 vilivyobaki ni vile vijiji ambavyo walipewa wakandarasi, lakini siku zote huwa nawaambia kwamba Ludewa is not for everybody. Ludewa sio ya kila mtu. Miundombinu kuifikisha kwenye wilaya Ludewa si sawa na wilaya nyingine. Matumizi yake ya kuni inakuwa ni kuni chache, matumizi ya mkaa inakuwa ni chache, lakini niwapongeze TAWEN, REA pamoja na ENVOTEC, mmekuja kwenye mpango ambao mimi kama mkuu wa wilaya ilikuwa tayari nimeshaanza kuutengenezea utaratibu kuhakikisha kwamba wilaya Ludewa tunatumia nishati safi, kwa sababu wilaya Ludewa sisi ni wazalishaji wa makaa ya mawe na sehemu yenye deposit kubwa kwenye nchi ya Tanzania makaa ya mawe ni wilaya ya Ludewa. Nilizungumza na makampuni yanayochimba migodi hii ya makaa ya mawe, wakasema kwamba ule mkaa ambao unaweza kwenda kutumika kwa ajili ya kutengenezea coal briquettes za kuweza kuwasha moto, wako tayari kutoa kama sisi yao. Kwa hiyo kupitia TAWEN mmesema kwamba huwa mnakuwa na miradi ambayo huwa inaenda kuwagusa wananchi. Niwaombe Ya kwamba wilaya ya Ludewa mchukue sehemu yenu kama ya kufanya study. Study ni ya namna gani? Nimeanza kuzungumza na baadhi ya wawekezaji waliokuja wilaya ya Ludewa ili watusaidie tuweze kuzipata mashine za kutengenezea coal briquette, na pia tumeingiza kwenye mpango wa halmashauri ili tuwapate mashine za kutengenezea mikaa mbadala kupitia makaa ya mawe. Kwa hiyo kwa sababu sisi kama wilaya tumeanza, itakuwa ni jambo jema kama endapo shirika la TAWEN muchukue wilaya ya Ludewa iwe sehemu yenu ya kufanya pilot study, na kwa sababu mnawagusa wanawake, nitafurahi sana endapo kama kikundi hicho kitakuwa ni cha kina mama wakiwa wanatengeneza mkaa mbadala ambao unatumia makaa ya mawe na rasilimali hiyo iko hapa wilaya ya Ludewa. Sisi kama serikali tutafanya kupitia wawekezaji, nimeanza kuzungumza nao, tutafanya lakini.